Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Sasa baada ya kumaliza wananchi msimu wa 2021-22 tukiwa tumeondoka kwamba Yanga mpaka inamaliza msimu haijafungwa, haijapoteza mechi, na ukiangalia tumenyakua makombe yote kwa tukaiacha, tumeimaliza ligi ikiwa ya moto, Yanga ya moto, timu ya moto. Lakini watu wakasema labda sasa huu ulikuwa ni moto wa kifuu, lakini watu wamekuja kubaini mama. Bwana, sio 2021-22 tu baba we. Bwana 20 unapiga kabisa pale 22 23, bwana, itakuwa zaidi ya hii kama tuliifanya New York, Dar es Salaam kwa New York. Sasa tutakuja kuileta New York yenyewe kabisa. Ni kwa nini nimekueleza namna hiyo? Kwa sababu unaona baada ya ligi hii kuisha, watu wanaosikika sasa hivi ni Yanga. Kwa nini nikwambie? Tumeshaanza mambo ya kusajili wachezaji. Mama. Bwana, tumekuja kimataifa zaidi kwa sababu kombe la hili la ligi tushalizoea kuchukua sisi. Ndio maana wale wenzetu wakichukua waga na bweteka na wanapiga kelele kule. Lakini sisi tunataka twende kwenye klabu bingwa. Kwa nini nikueleze twende klabu bingwa? Mama yangu. Bwana, mpaka vilabu vishaanza kutetemeka kule vinaona hii Yanga inakuja maji tutaita umma huku. Moto fire, moto combat. Bwana. Sasa kule nani nikipiga mahesabu jinsi wanavyosajili Yanga kwa kipindi hiki, Mayele tu alikuwa anawaumiza namna ile. Sasa ya 2021-22 watu wameita maji mma. Sasa 2022-23 mama, bwana, kulia kule na Aziz Ki kule mama. Kushoto huku ni na mzee kukea Morrison mama. Pale mbele na mzee kutetema mama yangu. Hapa na mzee Feitoto mama yangu. Bwana, na hii si utani ndugu yangu. Hii usiku tumemtambulisha, watu walikuwa wanasema Morrison hawezi kurudi Yanga, lakini watu wenyewe usiku tumekaa na mabando tukasikia mzee wa kukela Bienfree, mzee wa kukela Sami ndani ya Yanga, watu wakabaki ha, unasema? Wakamwambia Morrison Yanga huyo. Watu Simba nasikilizia tena. Bwana, tumemsajili yule nani yule Kambole. Bwana, watu wakajua utani. Bwana, Kambole ndani ya nyumba mama. Simba anatetemeka huko. Bwana, Simba alikuwa anamtaka Adebayo kachemka kule. Sisi tukaenda kwa Aziz Ki, akasema Aziz Ki anakwenda Simba, tukamwambia akienda Aziz Ki Simba tunaomanya wa Simba kawa mimi nasema Aziz Ki hawezi kwenda Yanga. Simba kawa bwana, Aziz Ki kashaaga kule. Tayari kashaaga kule, nakwambia mimi nataka niende nikavae jezi ya chapa GSM Yanga da Afrika. Sasa da Simba wanatetemeka. Bwana, Simba tarehe 13, yani mpaka sasa hivi mashabiki wa Yanga tunaona siku zimeganda. Yani tunauliza hiyo tarehe 13 lini? Yani ukimuuliza mshabiki wa Simba nakwambia hivi tarehe 13 naomba igande. Kwa nini bwana? Akamwambia sasa pale Yanga wanaziziki kushoto kule. Huko Morrison anapiga makosa. Hapa kati, hapa mbele hapa kuna nani yule Mayele. Feitoto kipindi hicho anakuja wa moto. Mama Simba akaambia bwana naomba tarehe 13 igande, maana moto atakaopata tarehe 13. Bwana, watanieleza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote bwana. Kwa sababu mimi kwenye kusajili huwaga hawabahatishi. Alafu kitu kingine wanachotetemeka watu wa Simba mama. Bwana, anatoka mzee wangu muhe mwenzangu yule nani yule nani yule nani mwenyewe Mshindo Msolla anatoka. Sasa Simba walivyokuja kuumia wanajikuta na mwenyekiti wao yule si mdhamini yule Mo Dewji. Wakati huo Yanga kipindi hicho Yanga ya moto wanabadilisha, yani anatoka wanatoa moto wanaingiza moto yani. Yani wanamtoa Mshindo Msolla ambao Simba mpaka sasa hivi kwenye ligi nafasi ya kwanza haijui kile kiti kiko aina gani, yeye kaza kalia kigoda sio kalia masofa hajui. Kipindi hicho alikuwa nani? Mshindo. Sasa wamekuja kuona mtu ambaye naifanya Yanga inakuwa bora, iko vizuri, haijapoteza mechi hata moja, tumechukua kombe Golden Tenifu. Ha, alikuwa anafanya mambo yale. Ay, ingine bwana ndani ya nyumba. Huyu ni rais.
Sasa kabla ili kwenda kusherekea huu kwamba tumepata rais kijana ndani ya Yanga Yanga Yanga, anakuambia Engineer Hersi hawezi kushangilia akiwa na mashabiki wa Tanzania peke yake. Nikamuuliza, sasa unataka usherekee ukiwa na nani? Anakuambia aya, nataka nisherekee na Aziz Ki. Simba unaambia ulivyosikia vile, unaambia Simba wote unaambia wachama mji. Wanakuambia mama, kwa hiyo maana huyu bwana amezamilia kweli, anakuambia hawezi kusherehekea urais bila Aziz Ki. Kwa Aziz Ki anakuja kweli. Na juzi walikuwa wanamuona kule na aga klabu kule Shambariki, wazazi wake Shambariki. Bwana, Simba akawa anasema kwamba sisi tunataka tukachukua ile mkataba wa Aziz Ki kule kule kwao, sisi hatupigi picha na mama kwenda kumsajili, tunaenda wenyewe. Sasa walivyokuja kugundua kule kaaga na huyu rais mpya wa Yanga alofanya tuchukue kombe Golden Denifu, wanaona anasema huwezi kushangilia bila Aziz Ki, wakaona huyu anazamira kweli huyu kwa Aziz Ki. Bwana, pili au Jumatatu bwana, sipokuja Aziz Ki naomba mnitafute. Aziz Ki ndani jamani. Simba wanatetemeka. Sasa acha ligi ianze, yani tarehe 13, na nilianza kuchukua lile kombe lile la FA kimakusudi, ili mradi, maana siku ile yule kosi lile toto la Simba lile lingesema linifunge siku ile, ina maana kwenye ngao ya jamaa alikuwa anakutana Simba na huyu Coast. Sasa nikasema ngoja nilichukua ili kombe, watu wakasema huyu Yanga mbona kaenda pena. Jamani, lile picha linaitwa Head the Way, wanalijua picha Head the Way, wanalijua yani kwa Kiswahili Head the Way, kwamba njia ngumu, lakini ndo njia ndo hiyo hiyo. Na kweli tuliweza kufaulu, tulivuka mabonde na milima na visiki, tukavuka. Sasa kombe tushabeba. Kwa sasa basi ni rasmi kwenye ngao ya jamii, mimi na Simbilisi kama safari tumemkunyuga kunyuga, yani ndani ya msimu huu Simba nimeshampiga mara tatu. Nimempiga kwenye ngao ya jamii, nimempiga kwenye FA, hey, mara mbili, nimempiga kwenye ngao ya jamii, nimempiga kwenye FA, kwenye ligi kuu tumetoka sare mechi. Sasa basi kwenye ngao ya jamii nimesema mzee wa Morrison, mzee wa kera bwana alikuwa anamnyima nani mama karatasi za wanasema oh, hatuwezi kukukabidhi wewe ukacheze huko, mkataba wako bado. Sasa mkataba umeshaishi jamani. Morrison kama alikuwa ni mfungwa, sasa hivi ni mfungwa huru, anakwenda anapopataka. Na sasa anasema ana jambo tarehe 13. Bwana, watamtafuta mchawi jamani. Mimi nimekwambia na hivi mimi nishaanza kusajili mpaka sasa hivi na wachezaji kama wanne wote wa kigeni. Alafu wao nikiangalia kule wameshindwa hata kumsajili mchezaji wa Ndondo Cup. Sasa tarehe 13 nielezeni ni lini jamani? Nina mnao mimi wale nakwambia. Nitawauliza ile sare alipataje? Nitawauliza mechi ya pili alipataje? Kule kinani kule kwa nini Feitoto aliua mnyama yule pasipokuwa na kibali? Sasa basi kama Feitoto aliweza kuua mnyama pasipokuwa na kibali mpaka Mwigulu Nchemba akaenda kaombea lazima pale bungeni. Sasa Faisal anasema mimi sasa siku hiyo kazi yangu ni kumpasia nani? Morrison, wakili msomi, kama unavyomjua wakili msomi bwana wewe. Anagonga nyundo kaka ibara 38 mwaka 1978 inasema kwamba mlinihukumu pasipokuwa na mashtaka na mlileta kwenu pasipokuwa na hatia yoyote, kwa ibara 38 kifungu ndani ya ibara ya 48 ndani ya kifungu nywi. Hii inasema mimi ni wakili msomi kwenda jela miezi 6. Mimi nimekwambia tarehe 13 Morrison lazima tupie mbili, kwa sababu ana hasira nao walimbeba mkataba ule cha kubanga cha kubanga. Sasa basi Morrison anasema, mimi nilikuwa naongea jana na Morrison, nikamwambia hivi, kwa nini ulienda Simba? Akamwambia bwana, kule nilienda ni chuo, kwa hiyo nimeshahitimu, narudi huko Yanga kufanya kazi. Bwana, sijui watu wamenielewa. Nilimuuliza Morrison kwamba Morrison, kwa nini ulienda Simba? Morrison amenijibu, bwana, kule Simba ni chuo, kwa hiyo nilienda kusoma, kwa hiyo nimeshahitimu, kwa narudi kufanya kazi. Kwa kule kasoma, anarudi huku Yanga huu sasa koja kufanya kazi. Sasa kazi yenyewe lini? Tarehe 13, mama yangu. Na ile anavyojichetoka mama, naomba watu wa Simba jamani, tarehe 13 kama una pressure kaa nyumbani, kwa sababu ni